Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nawakaribisha kujiunga nami kuendelea kujifunza kuhusu historia ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino, padri na mwalimu wa kanisa. Katika sehemu ya pili tutaangazia maisha yake baada ya kuwa tumepata utangulizi kuhusu historia yake katika sehemu ya kwanza. Tunaona ya kwamba kila tarehe 28 Januari tunaalikwa kutafakari kumbukumbu ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino ambaye alikuwa padri na mwalimu wa kanisa kutoka katika shirika la kitawa la Wadominika. Mtakatifu Tomasi alizaliwa tarehe 28 Januari mwaka 1225 katika familia tajiri ya kule Aquino nchini Italia. Wazazi wake walikuwa Londolfo na Theodora. Akiwa mtoto wa miaka 5 tu, alitumwa kuishi na Wabenedikto katika shule yao ya Monte Cassino ili apate malezi ya msingi kwa ajili ya kuwa mtawa wa Benedikto. Alipofika umri wa miaka 14, alihamia Napoli, mji mkuu wa ufalme wa Sisili, aliposoma katika chuo kikuu maarufu kilichoanzishwa na Kaisari Federico wa Pili. Humo mawazo mbalimbali kama ya Aristotle yalifundishwa bila vizuio vilivyokuwepo sehemu nyingine. Basi Thomas alianza kutambua thamani ya falsafa ya Mgiriki huyo iliyokuwa imesahaulika kwa muda mrefu, lakini wakati huo ilikuja kujulikana upya kwa kupitia ufafanuzi wake wa Kiarabu. Falsafa ya Aristotle ilikuwa na mpango mzima wa mawazo kuhusu ulimwengu, roho na maadili ambao ulikamilika kabla ya Kristo kwa kutumia akili tu. Mpango huo ulionekana kujitosheleza na kuridhisha kama mtizamo sahihi. Jambo jingine muhimu ni kwamba alikuwa karibu na konventi ya Mtakatifu Dominiko. Akavutiwa na karama ya shirika hilo lililoanzishwa na Mtakatifu Dominiko, ingawa alipingwa sana na familia yake. Ila mnamo mwaka 1244 akiwa na umri wa miaka 19 aliamua kujiunga na shirika hilo. Wakubwa wa shirika hilo, baada ya kutambua ukuu wa akili yake, walimtuma Paris aweze kukamilisha masomo yake. Lakini kabla hajafika huko, alikamatwa na wanafamilia na kufungwa katika ngome ya baba yake huko Monte San Giovanni Campano, asiweze kufuata wito wake wa kitawa. Alikaa kifungoni kwa muda wa mwaka mmoja huku akishinikizwa aoe. Wakati akiwa kizuizini, dada yake alimpatia vitabu vya maandiko matakatifu na falsafa. Baadaye alitoroka kwa kusaidiwa na watawa wa Dominiko waliomtorosha kwa kumbeba katika kapu. Alikuwa ameshasoma na kuelewa maandiko matakatifu pamoja na falsafa kiasi kwamba ilibidi wampeleke moja kwa moja kumalizia masomo yake. Mwaka 1248 alifika Koloni nchini Ujerumani ili kujifunza teolojia. Alifundishwa na Mtakatifu Roberto Mkuu, mwanasayansi, mwanafalsafa na mwanateolojia wa shirika lake, aliyejaribu kulinganisha Ukristo na falsafa ya Aristotle. Mtakatifu Roberto Mkuu pia anaheshimika na kanisa kama mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Tomasi alikuwa mkimya sana, asiyekuwa na tabia ya kudadisi mambo. Alibaki kuwa kimya kiasi kwamba wanafunzi wenzake walimuita kwa jina la utani ng'ombe bubu. Siku moja aliulizwa swali gumu sana, lakini alijibu kwa usahihi. Jibu lake liliwashangaza watu wote waliokuwepo. Mtakatifu Roberto Mkuu, ambaye alikuwa mwalimu wake, yaani mhadhiri wake, aliwaambia, msishangae, bado kitambo kidogo tu sauti ya ng'ombe huyu bubu itavuma duniani kote. Baadaye Mtakatifu Tomasi aliamua kutekeleza mpango wa mwalimu wake wa kulinganisha Ukristo na falsafa ya Aristotle iliyokuwa inazidi kuathiri Ulaya Magharibi na ustaarabu wake uliotegemea imani. Ingawa wengine walipinga falsafa hiyo, hasa kwa sababu wafafanuzi wake wa Kiarabu walikuwa wameipendekeza tofauti, wakisema kwamba ulimwengu ni wa milele kama Mungu. Hapo Mtakatifu Tomasi alifanya jambo la maana sana kwa historia yote ya falsafa, teolojia na elimu kwa ujumla. Alisoma kikamilifu vitabu vya Aristotle na vya wafafanuzi wake, kisha kujipatia tafasiri mpya kutoka Kigiriki ili asitegemee tu walivyoelewa Waarabu hao. Hapo alifafanua mwenyewe sehemu kubwa ya maandishi ya Aristotle, akitofautisha kweli za kudumu zilizomo, mambo yanayotia shaka na yale yasiyo sahihi kabisa, akionyesha yanavyolingana na ufunuo wa kimungu na jinsi yanavyoweza kutumika katika teolojia ya Kikristo. Kwa kifupi, tunaweza kusema kwamba Mtakatifu Tomasi alithibitisha hivyo ulinganifu wa imani na hoja za akili, wakati ambapo hizo njia mbili zilionekana kupingana moja kwa moja, hasa kusababisha watu wajione ni lazima waachane na imani na kufuata akili. Kwa usanifu mkubwa au kwa ufanisi mkubwa, Mtakatifu Tomasi aliunda msimamo wa karne zijazo kwamba kweli haziwezi kupingana kamwe.
Ikionekana hivyo, maana yake ama akili imekosea katika hoja zake, ama kinachodaiwa kuwa ukweli wa imani hakifundishwi nayo. Kwa kumalizia, tuangalie sala iliyotungwa na Mtakatifu Thomas wa Aquino, nikinukuu sala hiyo kama ifuatavyo: Mungu wa mema wote, utujalie tutamani moto moto, tutafute kwa busara, tujue kwa hakika na tutekeleze kikamilifu matakwa yako matakatifu kwa utukufu wa jina lako takatifu. Mtakatifu Thomas wa Aquino, utuombee. Asanteni sana na Mungu awabariki.